Mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ustaa ni kazi.
Mm? Star?
Ustaa ni kazi sana.
Okay.
Na kwa mimi naweza nikasema kwamba sasa hivi mastaa wanaamini sana katika miili yao kuonekana vizuri kuliko vipaji eti?
Wanajivunia pia yani wanajua wanawake wengi tatizo linalowasumbua ni kuwa na mwili umekaa ovyo, labda na tumbo kubwa na nini. Nimeona pia Elizabeth Michael aliweza kuposti tumbo likiwa tumbo limeshakuwa flat, yani limeanza kupungua. Ameposti yani tumbo linaonekana kabisa, lakini ukimwangalia Elizabeth Michael sio mtu wa hivyo kwa sasa hivi, ameshabadilika, sio mtu wa aina hiyo. Wakamuuliza umeshamwona sasa hivi tumbo lako limekuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Akasema kwamba ya sasa hivi kidogo nafanya mazoezi najitahidi nini, si unajua. Kwa hiyo unaona mtu anakuwa na posti hadi amejiachia amefanya nini, inakuwa ni changamoto sana. Wanajivunia kuwa na matumbo ya hivyo. Wanawake wengi wanajivunia kuwa na matumbo ya ambayo yako flat, ni sifa fulani hivi.
Okay. Sasa ni shida kweli kweli. Mimi naona kama sio ungwana na ustaarabu. Sio ungwana na ustaarabu. Tanasha Donna Oketch bwana kupitia akaunti yake Instagram, kule kwenye Insta story ameweza kuposti hapa picha ambayo inaonyesha tumbo lake tu
Okay. Alivyo sawa
alivyo. Alafu akasema da, nimepunguza kilo nyingi sana kwa sasa.
mpaka amekuwa hivyo.
Kaka
Unajua mwanamke ambaye ana mtoto ameshajifungua alafu akawa na tumbo la hivyo, yani watu wanamtamani sana. Umewezaje wewe? Mbona mimi nashindwa? Tumbo mimi limekuwa hivi, tumbo limekuwa vile, yani mimi nimekaa shape limekaa ovyo ovyo jamani. Tanasha umewezaje wewe jamani? Kwa umekuwa mzuri hivi jamani. Tuambie siri ya urembo. Tanasha Donna Oketch.
hii ni hatari.
Lakini sasa sometimes kujaibisha huko lakini.
Si ndio watu wanasema
Unajua kujaibisha fulani hivi nini yani. Unajua wanawake
Sasa hapa
kwani kulikuwa na haja gani?
kwenye comment tusikia amebaki sadidi sasa.
Yani unajua kwanza kuna haja gani ya kutuambia sisi hivyo? Yaani unajua kwanza kujiuliza, kuna umuhimu wote labda mimi wa kuambia kwamba mimi nimefikia level hii katika yani vitu ambavyo usishi
Asema nini labda? Labda wanawake ndo wanapenda hivi vile.
Lakini sasa yani unajua
Wanawake wenzake, yani anajua kile kipiga hii. Wanawake wenzangu lazima wanikubali.
anikubali. Lakini sasa yani sisi huku wanaume sasa yani naanza kuangalia sasa kuna umuhimu gani wa kutuonyesha kwamba tumbo langu limekuwa hivi? Yaani wanawake bana, unajua vitu vidogo vidogo afu vinaweza kukutoa kwenye reli kabisa, sema namna gani hao yani.
Ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo
Kwa sababu unaona kitu hiki hakina umuhimu wote ni, lakini ndio urembo wenyewe hivyo kwa sababu ni mastaa.
au labda bora angevaa nguo ya kubana
Hapa akasema kwamba tumbo langu limekaa hivi.
alafu akapiga picha pale kwenye tumbo pale hivyo flat.
Ikaonekana, lakini sasa hivi kajiachia kabisa, kitovu ni kinaonekana. Sasa hapo na unaanza unaangalia sasa Tanasha sasa hivi unaanza kufikiria mbali, unaanza kumshusha nguo hii, nguo akivua ataonekana hivi.
Unamshusha
Mambo ya ajabu ajabu sana. Kuna vijana wana akili za kipuzi sana. Lakini ndio hivyo, ndio ustaa wenyewe huo, lakini ndio mastaa wana kazi sana. Yaani wana vitu nitakao wafanye kuwafurahisha wafurahishe watu. Inabidi wafanye vitu vingine yani yani hivyo, yani kila kitu anajitahidi yani ionekane yeye kila kitu ana balance, lakini huwezi.
kufurahisha wanaume. Sasa ni kipi bora sasa kwa sasa hivi ambacho kiko kwenye trendi? Wowowo au kutokuwa na tumbo?
Yani unapokuwa na shape haitakiwi uwe na uoa afu tena uwe na tumbo. Sasa utakuwaje? Imagine mtu ana uoa afu na tumbo kubwa. Inakuwaje yani?
Lakini Tanasha kumbe hana wowote.
Anakuwaje? Analo. Na maana kipindi kile angekuwa ni kadogo sana. Yaani zamani kama angekuwa hivyo, ingekuwa na kadogo sana. Lakini sasa hivi shape lipo yani. Anao kabisa ka shape anako. Ka kutengeneza kale kapo ya kutosha. Kwa unapokuwa na uoo kubwa nyuma, lazima kidogo tumbo pia lisiwepo. Lazima hiyo vitu viendane. Uoo pamoja na tumbo liwe hakuna. Sio unakuwa na uoo alafu tumbo tena unakuwa vile mjamzito sasa. Lazima kidogo vitu vibalance vikae mahala pake.
Ndio maana hata Zari the Boss Lady bwana ampungua kiuno afu wowo likajaa.
Yaani tumbo lazima yani mtu yote anayepambana kupunguza tumbo lazima huku nyuma kidogo ajitahidi. Ndio maana hata mazoezi anayofanya ni ya kuongeza hips nini, alafu huku tumboni Pakate, yani huku tumboni hapafai, huwa hapendi mafuta. Kwa hiyo ndio maana wanaamua kwenda kufanya kunyonya mafuta yote tumboni yanaisha. Lakini Tanasha anasema amepunguza kilo nyingi ni kwa sababu ya surgery au kwa njia gani? Kwa sababu kama nimepunguza mafuta mengi sana, na ukiangalia tumuonagi gym, hatumuonagi labda kama ni zile dawa zake anazozitumiaga zile zile anatangaza. Au watu wengine wanadai kwamba
Kwamba ukimaliza tu kula na sijui baada ya dakika 30.
anatumia ile unatumia zile na utanishukuru baadaye. Au ndio zile kwamba wanadai kwamba alienda kufanyiwa, alinyonya mafuta sehemu tofauti tofauti za mwili wake akahamishwa kwenye mahips nini, ndio maana mpaka sasa anaonekana na shape. Sababu hatumuonagi gym, hatumuonagi anafanya mazoezi, kuonekana anapungua.
Lakini inawezekana ndio hivyo sasa ambavyo kama wao umetoka kusema kwamba Tanasha si mtu wa kuonesha kila kitu.
Gym wale wangekuwa wanaonyesha. Gym ungekuwa wanaonyesha. Gym yenyewe ile sio nani, sio haina madhara. Kana katu ni kavivu kwenye gym akawezi.
Manake angekuwa anatuonesha ndio hizi na feedback sasa kwamba anatuletea
Kama kwenye nimefanya mazoezi nimekuwa hivi, nimefanya hiki na hivi nimekuwa hivi. Kama kina dada Esi wanavyofanya kila siku gym wanaonekana. Zari sina kwaga na nini, si akiambiwa na watu kwamba umeanza kunenepa sana sasa hivi.
anaonekana hata siku mbili.
Unaona anaonekana tena yuko gym, anakaa yuko ana post anaonyesha onyesha. Alafu sio utaona watu anabeba kachuma chuma nini, nichukue na beba kachuma, chukua video hiyo.
Lakini zamani Zari alikuwa anapiga tizi.
Anapost. Zamani alikuwa anaendaga sana mazoezi, lakini sasa hivi ashakata.
Hata pale nyumbani tu tulikuwa unaonaga.
Sasa hivi ashapiga chini.
Tulikuwa tunapatiaga hadi wana together nini, yani Zari anapiga tizi kinoma yani.
Asiwe ameshakata, ni labda majukumu mengi pia, si unajua la timetable ulivyoipangilia, labda weekend ndio unafanya mambo, lakini siku za kawaida na labda mambo yanakuwa yameingiliana sana, kazi nini, itakuwa ajiandae anywe chai aende kazini, mambo ni mengi sana. Ushakuwa na majukumu mengi sometimes hata mazoezi unaweza kuwa unasahau, mambo ni mengi, unashindwa hata kufanya mazoezi vizuri.
Kwa hiyo Tanasha unashindwa kujua kwamba amepungua kwa njia ipi.
Kwa njia ipi? Ni kwa hii surgery au anafanya mazoezi au kwa zile dawa zake? Lakini zile dawa alikuwa vile ni ambassador, na siku hizi huwa simuoni anaposti zaidi ya Samsung Kenya.
Lakini ambassadors unakunywa hapo na wewe yote?
Yes, inakuwa ndio maana unakuwa unaonyesha kwamba hizi dawa zinapunguza nini nini, tumia hiki na hiki na hiki, ndio maana anaelekeza.
Kama ambavyo nimepungua mimi na nini?
Yeah.
Kwa sababu hawezi akampatia mtu mnene alafu atangaze dawa za kupungua.
Kwa na hapungue, yani kila siku yuko vile vile. Si unapungua unakuwa hivi.
Kama Yesu anapiga jibu lakini ngoma haishu.
Anakwambia kupungua mwili sio kama gym, unaenda sio kama chai na boflo, unawekea tu maji kidogo linaloana linatepeta. Kwa hiyo
Unaweza ukakata tamaa. Bwana mimi napiga jibu.
mbona sipungui? Mbona niko vile vile kila siku? Kwa ndo hivyo bana. Tanasha, hongera sana, lakini sio vizuri kwa mnaonyesha maungo yenu.
Yeah.
Haipendezi. Haina umuhimu wowote, alafu pia kuonyesha maungo yako. Kwa sababu sometimes tu mnatukosea.
Lakini hapo hajaonesha maungo, ameonyesha kiuno.
Tumbo si kitovu nini?
Tu ameonyesha.
Hapo ni kwa sisi watu wa dini tunasema hapo umeshaonyesha utupu wako, mwili wako. Haitakiwi hata ngozi ionekane. Jistiri. Mtoto wa Kiislamu.
Bana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.